Family, welcome back. So leo tunaenda kuangalia kitu kingine ambapo tunaenda kuona jinsi ya kutuma crypto. Labda mtu amekwambia umtumie crypto yoyote ile, ni USDT, ni BNB, crypto yoyote ile ambayo utakuwa nayo. So nitaenda kufundisha step zote jinsi ya kumtumia mtu crypto yoyote kwenye wallet yako kutoka maybe kwenye Binance. Nitatuma kwa mfano hapa, nitatuma kutoka kwenye Binance kwenda kwenye Trust Wallet ya simu yangu mimi mwenyewe. So cha kwanza naingia hapa kwenye wallet. Yeah, so nikiangalia nina hapa kwenye funding nina BNB hizi hapa kama unavyoziona. Sasa kinachofuata natoka hapa naingia kwenye Trust Wallet. Nikiingia kwenye Trust Wallet hapo na verify, then nakuja sasa. Ukiingia kwenye Trust Wallet angalia BNB. BNB kama ukiangalia hapa, hii hapa hii BNB. So nitaiclick hiyo BNB. Ukiangalia hapa nimeiclick BNB hapa wameniandikia BNB Smart Chain. Hii ndo network ya hii coin ya BNB kwenye Trust Wallet. Network ziko nyingi. So hiki ni kitu cha kuzingatia sana unapokuwa unatuma coin, lazima uangalie network. Mtu labda anakuambia nitumie network ya BNB Smart Chain au inaitwa BEP20. So na wewe lazima uangalie hivyo hivyo. Kwa hiyo cha kufanya nina copy address. Okay. Kwanza nitaweka receive hii hapa kama unavyoiona. Hii hapa receive. So nitaibonyeza hapo, then ukisoma hapa, angalia hapa juu hapa, hapa amekuandikia only send BNB Smart Chain network assets to this address. Kwa hiyo unatakiwa utume BNB Smart Chain pekee. Anasema other assets will be lost forever. Kwa hiyo ukituma network nyingine zitafanyeje? Zitapotea. Okay. So kinachofuata uta copy address hapo, unabonyeza copy, then baada ya hapo tunarudi kwenye Binance. Tukisharudi kwenye Binance tunaiclick hii BNB hapa. Okay. Utaiclick hii BNB then utaweka withdraw, utabonyeza hiyo sehemu ya withdraw hapo. Ukishabonyeza hapo utaweka via crypto network hii, send via crypto network ya kwanza. Alafu sasa ile address tulio copy from Trust Wallet tunaiweka hapa. Then hapa tutachagua network ambapo tutaweka BNB Smart Chain au inaitwa BEP20 kama tulivyochukua kule. Then hapa tutaweka kiasi sehemu ya mwisho. So hapa nitapaste ile address yangu, alafu hapa nitaweka network. Ukiangalia network ya kwanza hapa ameandika BNB Smart Chain au BEP20, so nitaiweka hiyo. Alafu sehemu ya mwisho ni amount, nitaweka maximum kiasi chote kile ambacho nataka nikitume. Okay, so baada ya hapo sasa nitaweka hapa withdraw. Okay, so nikishaweka withdraw itaniletea niweke authenticator, I think imeambia confirm. Unaona network hii hapa BNB Smart Chain, ile address niliyo copy, kiasi hicho hapo na fee makato kidogo ya network. So nita confirm hapo. Yeah, itabidi niweke authenticator code. So nitaingia hapa kwenye authenticator. Kodi imekuja 696 868, 696 868, submit. So ina verify, then yeah, tayari anasema withdraw processing. So kinachofuata hapa ni kusubiria tu muamala ufike kule kwenye Trust Wallet. Okay? So mimi ninachofanya sasa hapa ninakwenda narudi kwenye Trust Wallet na login, then nasubiria hicho kiasi cha BNB kiingie kwa sababu ya okay. Yes, BNB tayari zimeingia hizi hapa. So hiyo ndo njia ya kutuma kutoka USDT au crypto nyingine yoyote mtu anapokuambia umtumie from your wallet, kutoka kwenye wallet yako kwenda kwenye wallet yake. Cha msingi cha kuzingatia kabisa hapo ni address kama unavyoona ya network. Lazima utumie network zinazofanana. Ukitumia network tofauti, hizo asset zitakuwa zimepotea. So nashukuru sana kwa kuangalia video hii. Karibu kwenye video nyingine inayofuata.